Nimepata fursa ya kutaka kukujua sana. Wakati Reverend Kibe alinipigia simu akaniambia kule kwetu Mutithi kuna mzee amejenga kisiagi na store kubwa sana ya mchele na anasaidiana na wakulima na zaidi wa mama wetu wale wakongwe. Na mnajua roho ya Bishop Ben, ukitaka tukosane na wewe kwa maisha yangu, cheza na wazee na wajane. Ũngĩthaka na mũndũ mũkũrũ na mũtumia wa ndigwa, niĩ no nyambe njige ũbishofu thĩ, njokagĩrĩre mwathani ũkiura thakame. Na mimi kwa moyo wangu, wamama wazee na wazee ambao wamepitisha miaka na wajane ni watu ambao wamechukua nafasi kubwa sana. Hebu nione hapa kama tuna wajane. Kama wewe ni mjane, hebu simama. Wajane ni yule mke ambaye amepoteza mume ama mume ambaye amepoteza mke. Hebu simama kama wewe ni mjane. Wajane wasimame. Si Miriam musimame, si wewe ni mjane. Unaona hao watu ambao wamesimama? Ambia mwenzako hao ndio roho ya Bishop Ben. Siuangalie mwenzako mwambie hao ndio roho yake. Mwambie ukiguza mjane umeguza roho yake. Haya, kama umekaa karibu na mtu ambaye amesimama, msalimie na umwambie habari bibi ya Mungu, ama umwambie habari mzee wa Mungu. Umemsalimia? Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba wakati bwana ya mtu atafariki, huyo bibi atakuwa bibi ya Mungu. Kwa hivyo msirudi kuwaita atumia adigwa, metage atumia au agai. Wajane, angalia huyo mwingine mwambie kuma umuthi ujitage mutumia wa Ngai. Amen. Na wakati niliambiwa na Reverend Kibe ya kwamba leo wewe sio factory peke yake ama kiwanda unafungua, utakuwa na sehemu ya kufanya compassion. Ninakumbuka Reverend Kibe alinipigia nikiwa UK, nikamwambia hiyo sherehe ndio siwezi taka kukosa. Haya, wanaopeana maji simkubali tu nimalize kuhubiri kwa sababu tutapiga kelele sana. Amen. Nikamwambia sherehe kama hiyo ndio Bishop Ben wa JCM anapenda kufanya nini? Kwenda. Heri nikose kwenda kufungua nyumba ya mtu ya kulala na kufurahia na watoto wake, lakini nikuje sherehe kama hii. Wakati nilisikia wazee zaidi ya 500 wameitwa hapa, washinde hapa, wafurahie na jioni waende na chakula nyumbani. We no utire handu ta hau na uhujagia uhoro wa kuiguanira tha, no utire ta hau. Na wacha nikwambie Bwana Ndirangu, kwa sababu nimepata nafasi ya kukujua kidogo na hata kukuangalia tu uso, mtu anajua kujua. Mimi nikikiangalia tu mtu uso najuaga mtu mbaya. Hata kukuangalia uso mimi najuaga mtu kisirani. Na ndio unaona sasa Bwana Ndirangu amechagua huyu wafanya na yeye kazi. Juu huyu anaweza kuwa kisirani kuliko Ndirangu. Si hata muangalia uso si anakaa kisirani. Sasa Bwana Ndirangu kazi yake ni kunyamaza na kuweka mikakati. Na nikio tugaga na Gikuyu ndungigura ngui na wike atia no kuge. Riu mwaigua uyu akuga mukamenya ni mwene ugeke atia. Akona nikio ona ge gatungu tondu mwene ngui aheaga ngui irio ike atia igie hinya wa gukuga. Riu mugikaigua Ndirangu ndarakuga ni uyu mukamenya ni Ndirangu uraria. Are you together? Na kama kuna kitu kimenifurahisha, it is Ndirangu setting up your business leaning.